Brother, mechi imetamatika. Young Africa anaondoka na alama zake 3, goli 1, FAR Rabat hajapata kitu. Umetizama mechi bila shaka. Mchezo ulikuwa namna gani kwako?
Nimetizama mechi. Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wa Yanga. Yanga wamecheza vizuri, waliwabana FAR Rabat. Nadhani kwa upande wa Yanga wamefanikiwa, upande wa FAR Rabat walikosea pakubwa.
Kipi ambacho kilikuwa kizuri kwa Young Africa ambacho kimepelekea waweze kutoka na ushindi leo?
Unajua mpira ni mchezo wa mbinu. Nadhani wao FAR Rabat walikuja na mbinu ya kukaa nyuma yani wakaa nyuma, lakini walikuwa hovyo sana kwenye mchezo wa leo.
Walikuwa hovyo.
Kwa sababu unajua timu kubwa ambazo tunazijua sisi kama labda mfano nani Mamelodi Sundowns, labda useme una Al Ahly, mara nyingi huwa wanakaa nyuma, lakini wakiwa wanacheza mpira kwenye maeneo ya tahadhari vizuri, then wanaiba counter, wanatafuta matokeo, then wanaondoka na matokeo.
Kwa hiyo tukasema kwamba Young Africa amecheza na timu mbovu.
Sasa hapana, si timu mbovu wala si timu ya kawaida, ni timu nzuri.
Timu ya kawaida. Basi Young Africa ni kubwa.
Si Young Africa sio kubwa. Unajua kuna tofauti, kwa kuwa na mchezo mzuri ni jambo moja na kuwa timu kubwa ni jambo jingine.
Hebu tufafanulie hapa sasa. Young Africa
Yani Yanga leo walikuwa na mchezo mzuri, si umeelewa?
ndio.
Lakini doesn't mean kwamba wao ndo timu bora, hapana. Yani au ndo timu kali kuliko zote, hapana. Lakini wale FAR Rabat kingine, mbinu za mwalimu inawezekana zimewaangusha kwa sababu walikuwa wako deep sana, walikuwa wanacheza kwenye kuzuia sana, wakiamini kwamba yani kwenye kuzuia kwao ndo kutasababisha wao wapate matokeo. Na unajua kwa mimi, kwa uelewa wangu wa kimpira, ukicheza ukiwa unatafuta sare asilimia kubwa, maana yake sio lazima uwe unakaba moja kwa moja, hapana. Unakaba ukitafuta matokeo.
Unakaba unatafuta matokeo.
Ukitafuta matokeo kwa maana ya kwamba unazuia yale maeneo hatarishi, then unapiga counter, unatafuta matokeo.
Lakini tumezoea soka la Uarabuni, mara nyingi wakija away wanakuwa vile ni kama wanakuwa hawaitaki mechi hivi, ila wanakuwa wanakuchelewesha wewe kwenye matukio. Huenda ndio ilikuwa mbinu yao pengine.
Ukisema Arabuni, mimi nakataa kwa sababu recent hapa Yanga amecheza na Al Ahly Dar es Salaam, ametoka draw ya goli 1-1.
Sahihi.
Simba amecheza na Al Ahly Dar es Salaam, nadhani alifungwa kama sijakosea.
Simba
Inategemea na Waarabu aina gani na mbinu gani za mwalimu. Unapokutana na timu nyingine, kwa mfano yani unakutana na timu, nimekusema kwa mfano ukitoa Mamelodi, mfano hata Al Ahly, wakati mwingine huwa wanapunguza hatari kwenye maeneo ya hatari, lakini wanacheza counter zenye uhakika, wanakufunga au then mechi inaenda kumalizia nyumbani kwao.
nyumbani kwao. Kwa hiyo tunaweza tukasema Young Africa amefanikiwa haswa wapi?
Leo Young Africa wamefanikiwa kwanza kwenye spirit ya kutafuta matokeo, na hata unaona goli jinsi ilivyofungwa ilikuwa kama vile wameshinda mechi ya fainali. Na wote tumeona wameshangilia, yani kana kwamba hawatacheza tena mechi nyingine. Hiyo ni jambo haijanikwaza, ila imenishangaza kwa sababu kwa timu ambayo, lakini ni sawa kwa sababu Yanga hawana muendelezo kwenye klabu bingwa, kwa hiyo ni sawa.
Imekukwaza nini hiyo? Kwa huenda walideserve kushangilia sana.
Wali deserve kushangilia kwa sababu the last time walicheza Mudathir walipanda jukwani kwenda kushangilia.
Naona mpaka engineer alirukaruka huko.
Yani ni kwamba ilikuwa kama mechi ya fainali kwao.
Kwa hiyo tunaweza tukasema Prince Mpumelelo Dube sasa makosa yote ameyasaisha leo. Baada ya kukosa.
Hapana, hapana. Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Dube yeye mwenyewe binafsi, yani ni mchezaji ambaye mimi kwa mtazamo wangu mimi hapa sasa simfuati mtu mwingine. Dube ni yule ndo, yani yule ndo Dube. Yani unamwona yule anacheza leo vizuri, kesho anacheza vizuri. Dube amepata umaarufu sana kwa kuifunga Simba.
Ndio.
Yani hata hao Yanga wamemsajili Dube kwa sababu alikuwa anaifunga Simba.
Ndio.
Na hata Azam alikuwa sio mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba ni legend wa Azam. Sababu yeye Azam alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza mechi chache sana.
Ndio.
Msimu mzima anaweza akacheza mechi 7, mechi 10, si umeelewa? Na ndio maana msimu wake ambao alipokuwa Azam alifikisha magoli 14, nadhani 12 au 14. Ndio msimu pekee alofanya vizuri.
Sahihi.
Si umeelewa? Amekuja Yanga msimu mbaya, si umeelewa? Amekuja Yanga msimu mbaya, umesikia? Amekuja Yanga msimu mbaya lakini amefunga magoli 13.
Sahihi.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna impact hapo ambayo
Kwa tunaweza tukasema Prince Mpumelelo Dube sasa ubora wake hasa uko wapi? Kwa sababu inaonekana kama ni in and off. Au walimu wanakosea kumtumia, au ni mchezaji ambaye atumike kwenye nyakati gani ili aweze kudeliver Kwa namna ambavyo unaona.
Mimi hapa nitakuwa nimeingilia ndani sana, lakini mimi kwangu, yani kwa upande, kwa mfano kama Yanga wanataka ubingwa wa Afrika, yani kwa Dube ni not enough.
Ndio.
Maajabu yapo kwenye mpira lakini not enough.
Boyeli.
Ndo kabisa unazungumzia vitu vya kawaida. Yani mchezaji wa kawaida sana Boyeli.
Boyeli mchezaji wa kawaida plus.
Sana sana.
Kwa nini unamsema hivyo ni wa kawaida? Hebu niambie.
Yani kwa sababu kwa mimi ni shabiki wa Simba. Kwetu wamepita mastreka.
Ndio maana.
Sio ndio maana. Kwetu wamepita mastreka ambao ukiwatizama na Andy Boyeli, unamwona Andy Boyeli ni striker wa kawaida sana. Wako mastreka leo, mimi naamini kabisa. Kwa mfano hata yule Beleke, mimi sielewi kilichomkuta kitu gani yule Baleke sijui.
Bareke.
Lakini alikuwa striker mzuri sana. Sawa ba.
Kwa hiyo umewekewa Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize, umewekewa Andy Boyeli, lakini wana Edmund John.
Kwenye level ya upambanaji na kila kitu.
Unaondoka na nani?
Sasa
Kwenye timu yako yani hapa mtaani kwetu barabara ya 6. Unaondoka na nani?
Kwa performance yani kwa ya current performance, ukitoa hii majeruhi alikuwa nayo, Mzize alikuwa anafanya vizuri kuliko hao wengine.
Sawa. Simba kesho anacheza.
Ndio.
Tutarajie nini kwenye mchezo wa Simba na Atletico de Rwanda, wana Angola hawa?
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Petros ni timu nzuri, ni timu kubwa. Kama Simba wamewatizama Yanga jinsi walivyowabana nani walivyowabana leo FAR Rabat na wenyewe wakapambana kwenda kuwabana, tutapata matokeo. Kwa sababu uwanja wa nyumbani ni jambo la muhimu kuliko vitu vingine. Lakini mechi sio rahisi.
Unamaanisha kwamba huenda kesho pia Simba anaweza kaachia alama Simba.
Yani anaweza akaachia kwa sababu Petro ni timu kubwa.